Kutokana na zoezi la utoaji wa vitambulisho vya taifa NIDA kwa wananchi kusuasua kumetajwa kukwamisha baadhi ya shughuli katika maeneo ya kutolea huduma za kijamii ikiwemo idara ya uhamiaji na mamlaka za huduma ya mawasiliano. Changamoto hizo zimeelezwa na wakazi wa wilaya ya Mvomero akiwemo Bi Controlida Maganga na Saga Ashel baada ya mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA wilayani humo kutoa vitambulisho 53,630. Wanasema baadhi yao wamekosa fursa za ajira, kusafiri nje ya nchi pamoja na masuala ya dhamana.
Mmeleta, tunashukuru kwa sababu kuna vijana wengi wakienda kuomba kazi wanatuma vitambulisho na wanakuwa hawana. Kuna vijana wengi wanaenda, aidha amepata ndugu yake amepata tatizo, akisema aende kumdhamini, wanamuuliza una kitambulisho, anakuwa hana. Akisafiri safari ya kwenda sehemu yoyote, akipata tatizo, kitambulisho hana. Kwa hiyo kama mtu ana kitambulisho inakuwa ni rahisi kupata tatizo lake kuisha.
Kwa kuletewa vitambulisho vya NIDA vimeturahisishia sana. Kwa mfano, kusajili laini, huduma za kama Tigo Pesa, sio kama zamani. Zamani unaweza ukataka kwenda kusajili laini ukakataliwa. Lakini kwa sasa kuanzia zije huduma za kitambulisho cha NIDA imekuwa ni rahisi sana, sio kama changamoto za zamani.
Afisa mamlaka ya vitambulisho vya taifa wilaya ya Mvomero Kisa Mwampeta amesema lengo la kutoa vitambulisho hivyo kwa watendaji kata ni kuondoa usumbufu kwa wananchi kusafiri umbali mrefu kwenda wilayani kuchukua vitambulisho vyao.
Dhumuni la kuwapa watendaji wa kata vitambulisho hivi ili kupunguza wananchi kufika kusafiri umbali mrefu kuja wilayani kwa ajili ya kuchukua kitambulisho. Kwa hiyo kwa zoezi hilo tunawasaidia wananchi kupata vitambulisho vyao kwa urahisi na kwa haraka. Pia pale mtendaji anapopokea vitambulisho vyake vya eneo lake, anatakiwa ahakiki kwamba vitambulisho vilivyopewa ni idadi fulani, na wakati wa kurudisha marejesho kwamba vitambulisho idadi fulani vimetolewa na idadi fulani imebaki, vifanane na vile ambavyo ulipewa mara ya kwanza.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mvomero amewataka wananchi kuepuka matumizi yasiyo sahihi ya vitambulisho hivyo, ikiwemo kuacha mara moja tabia ya kuazimisha katika zoezi la usajili wa laini za simu na kuhimiza vitambulisho vilivyotolewa kuwafikia walengwa ndani ya siku 30.
Ni kuhakikisha kwamba wananchi wavitumie vitambulisho hivi kwa matumizi halali, kwa sababu kuna baadhi ya wadau katika jamii vitambulisho hivi basi wamevitumia kadri ambavyo wanaona inafaa wao, lakini kinyume na utaratibu. Itambulike kwamba kitambulisho hiki ni mali ya mwananchi mwenyewe muhusika aliyepewa kitambulisho, na kama nilivyosema, kitambulisho hiki kinapotumika kinyume na taratibu, basi muhusika yeye mwenyewe ndiye atatafutwa, kwa sababu tunatambua yeye ni nani, anaishi wapi, anafanya kazi gani, na itakuwa ni rahisi kumfuatilia. Kwa hiyo nitoe angalizo, wananchi wavitunze vitambulisho hivi, na vitambulisho hivi havihamishiki. Uhakikishe kwamba mtu yeyote anayehitaji huduma, basi vitambulisho hivi havihamishiki. Kitambulisho hiki ni mali ya mwananchi mwenyewe, kwa sababu pale utakapohamisha umiliki wa kitambulisho hiki, ikiwa ni pamoja na kwenye swala la usajili wa laini za simu, inapotokea mwananchi muhusika ambaye amesajili kinyume na taratibu kwa kutumia kitambulisho chako, atakapojiingiza kwenye masuala ya uhalifu, basi wewe mmiliki wa kitambulisho ndio utatafutwa.
Jamii inasisitizwa kuzingatia usalama wa vitambulisho vya taifa walivyopewa na mamlaka husika, ikiwemo kutotumika katika matukio ya kihalifu kutasaidia kuepuka mkono wa sheria. Kiripoti kutoka mkoani Morogoro, Suraiya Zaharan, Nia TV.